Wale watu potential huwa tunachagua kubaki nao. Tumefanya hivyo kwa Nico Nyagawa, amekuwa nasi baada ya kumaliza career yake ya kucheza akabaki kwenye familia ya Simba Sports Club. Tumefanya hivyo kwa Musa Hassan Mgosi, baada ya kumaliza kucheza amebaki kwenye familia ya Simba Sports Club na sasa ni kocha wa timu ya wanawake kwa maana ya Simba Queens. Tumefanya hivyo kwa Suleiman Matola, baada ya kumaliza kucheza akabaki kuwa sehemu ya Simba Sports Club. Na tunachokifanya ni kwamba tunawasapoti pale ambapo mtu anahitaji kuongeza maarifa zaidi, Simba Sports Club tunawasapoti. Kwa hiyo kwa JOHN BOCCO tutaendelea kusimama naye, ataendelea kuishi ndani familia ya Simba Sports Club mpaka pale atakapoamua vinginevyo yeye mwenyewe. Hiyo ndio nafasi yetu ambayo ama ndio shukran yetu ambayo tumeamua kumpa JOHN BOCCO. Lakini tumemwaga JOHN BOCCO, lakini hatujamaliza kumwaga. Na moja kati ya tukio tukufu sana ndani ya Simba Sports Club ni tukio la Simba Day. Ukipata bahati ya kualikwa kwenye Simba Day, maana yake umeheshimiwa heshima ya mwisho kabisa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tutamwalika JOHN BOCCO apate nafasi ya kuwaaga wanasimba, apate nafasi ya wanasimba kumwaga kwa pamoja kupitia tamasha letu la Simba Day. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa John Raphael Bocco.
Kwa upande mwingine, Ahmed Ally amewashukuru nyota wengine waliomalizana nao akiwemo Saido Ntibazonkiza, Luis Jose Miquissone, Shabani Chilunda na Kennedy Juma kwa mchango wao waliotoa ndani ya kikosi cha Simba, huku akisema thank you bado zinaendelea.
Namshukuru sana Godfather Bujumbura, amefanya makubwa ndani ya muda mfupi. Saido amehudumu ndani ya Simba kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, na kipindi chote hicho amekuwa mfungaji bora wa klabu. Sio kazi ndogo hata kidogo. Amefanya kazi kubwa, ameisaidia Simba pakubwa, namna ambavyo Simba ilikuwa inaenda kwa nchecheme nchecheme bila uwepo na msaada wa Saido, manake hali ingekuwa ngumu zaidi. Lakini amefanya kazi kubwa, ameisaidia Simba Sports Club na sisi Simba tunamshukuru pakubwa. Ningependa kuahidi wana Simba kwamba wasishtuke nani anaondoka ndani ya Simba, wenyewe waangalie mashine mpya inayokuja kureplace baada ya hapo. Ukiuza IST unanunua Vogi, ndo Simba Sports Club tunafanya. Lakini tumeachana na Jose Luis Miquissone Konde Boy. Of course watu wameshtuka, lakini tunarejea pale pale. Kuachana na Jose Luis Miquissone, tafsiri yake ni kwamba mashine mpya inayokuja ni mara 800 ya Jose Luis Miquissone. Vile vile tumeachana na mchezaji wetu mwingine Shaban Idi Chilunda ambaye tulikuwa na matarajio naye makubwa kwa sababu ya umri wake, uwezo wake aliokuwa nao, lakini kwa Simba Sports Club mambo yamekuwa tofauti. Tumeamua kuachana naye na tumeachana vile vile na Kennedy Wilson Juma. Kennedy Juma amehudumu ndani ya Simba kwa muda wa miaka 5. Alikuwa ni fantastic beki wa kati, hakuwa na shida. Kennedy Juma ni moja kati ya walinzi wazuri, walinzi wenye nidhamu, wasikivu na watulivu, wenye ubora wa hali ya juu, lakini kulingana na mahitaji ambayo tuko nayo msimu unaokuja imetulazimu kuachana rasmi na Kennedy Wilson Juma.